Mzee Charles Kahindi kutokea maeneo ya Sakina jijini Arusha anafanya kazi ya injili na misheni kwa njia tofauti kabisa. Hapa anaeleza jinsi gani kazi ya Mungu anafanya kupitia karama aliyopewa na Bwana ya ufundi wa magari.
Kwa jina naitwa Charles Kahindi, ni muumini wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, Arusha Majengo, na hapa ni sehemu ya workshop ya kwangu, ni garage kwa maana hiyo. Na garage natengeneza magari aina mbalimbali, Toyota, Land Cruiser, Land Rover na magari madogo madogo, napiga rangi na kunyosha na kufunga injini na suspension zote. Na katika kazi hizi nafanya kazi mbalimbali za kanisa, natengeneza magari ya watumishi na watumishi wa AM, na pia natengeneza magari ya serikali pia. Na katika kazi hizi nafanya kazi kwa mfano kazi za makanisa mbalimbali ya AIC na makanisa mengine natengeneza, ambapo gari likishapata breakdown linaletwa hapa au tunaenda kulivuta, tunaleta hapa tunatengeneza. Na pia kwa nini nasaidia nini katika kanisa? Kwa upande wa kanisa natengeneza magari ya waumini, wainjilisti, wachungaji na taasisi za kanisa tu kwa ajili ya kuweza kusupport. Kwa mfano mtu amepata breakdown, hana hela, nitakuja nitengeneze, na kama ana uwezo kuwa analipa kidogo kidogo, lakini gari lake anakuwa amelipata kwa wakati. Na vile vile katika kanisa pia ni sehemu ya uinjilisti. Kuna kazi ya umisheni ambayo tunaifanya, naifanyia kazi ya umisheni, na toa gari la kwangu linatoka hapa linaenda sehemu zozo Oropilo, na kule Oropilo kuna kazi inafanya za kutembelea watu ambao hawajamjua Mungu ili wamjue, na vile vile tuna support katika hiyo kikundi ambacho nipo kinaitwa Oropilo One Group, OOG. Hiyo OOG kazi yake ni kusapoti wainjilisti na ambao hawajamjua Mungu kutoka sehemu za Oropilo kule Mang'ola ambako hawamjui Mungu kabisa.
Katika moja ya huduma anazozifanya Mzee Charles Kazungu, amewahi kurekebisha gari la mkuu wa idara ya injili na misheni Mchungaji Emmanuel Shirikale mara alipopata ajali, na yeye alikuwa tayari kujitolea kuweza kulitengeneza. Gari hili lilipata ajali likiwa wilaya ya Misungwi na liliweza kuvutwa mpaka mkoa wa Arusha na kufika katika mtaa wa Sakina, na Mzee Charles Kazungu alifanyia marekebisho.
Kwa mfano kuna mchungaji Shirikale, gari lake nalitengenezaga. Ikipata breakdown yoyote, kwa mfano nilipata ajali Misungwi, ikavutwa likaja mpaka hapa nikalitengeneza ili aweze kwenda kufanya kazi ya Mungu huko sehemu za Lekias na Ngorongoro ambako anatumika sana. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kumsupport Shirikale apate umishani wake, apate kusaidia watu kwa ajili ya kuhudumia. Kwa hiyo gari lake huwa naliweka fit wakati wote, sitaki lipate shida na sitaki watumishi wa aina yoyote, mtumishi wa Mungu aje apate shida wakati mimi nipo.
Mzee Charles Kazungu anao wito kwa watu wenye karama mbalimbali kumtumikia Mungu kwa karama zao.
Natoa wito kwa mafundi kama mimi ni fundi makanika, ni fundi wa magari, natengeneza magari kwa ajili ya kusaidia jamii ya kanisa na kila mahali. Na pia katika kwa mfano katika kanisa watu wako wa karama mbalimbali. Ziko karama ya ufundi kama mimi wa magari, kuna fundi wa ujenzi, kuna fundi au ujenzi tofauti na ujenzi, kuna walimu, yani na wahasibu. Kwa hiyo hizo karama zao tunaomba zitumike katika kanisa ili kusaidia kanisa liweze kusonga mbele, ili kazi ya Mungu iendelee. Kwa hiyo pasipo sisi injili haiwezi kwenda, kwa sababu bila karama zilizoko kutumika kanisani haitaweza kusaidia chochote. Kwa hiyo natoa wito kila mmoja mwenye karama aweze kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ifanyike.
Mchungaji Emmanuel Shirikale ametoa rai kwa watu wenye vipawa na vipaji mbalimbali vya kumtumikia Mungu hasa maeneo ya umisheni. Hapa anaeleza, karibu tumsikilize.
Jina langu ninaitwa Emmanuel Charles Shirikale, ni mchungaji wa kanisa la AIC Africa Inland Church Tanzania, mkuu wa idara ya Injili na Misheni ya Africa Inland Church Tanzania. Watu kama hawa wanatakiwa wawe wengi katika kanisa letu, na tunaweza kila mtu akafanya kazi ya umisheni kwa sehemu yake. Kama kazi hii ya ufundi, kusaidia kutengeneza magari ya kanisa, magari ya wamisionari. Wengine wanaweza akawa ni mafundi wa ujenzi na wao wakasaidia ujenzi wa makanisa. Wengine ni walimu, wanaweza kwenda tu kufundisha na kuhubiri Injili kwa namna ya karama ambayo wako nayo. Kwa hiyo natoa wito kwa kila mmoja katika kanisa, tujitoe kulingana na Mungu alivyotujalia kwa karama zetu.
Asante sana mtazamaji kuendelea kufuatilia habari za Injili na Mission. Ulikuwa nami Musa Njosa, the Big One MCC, na nikiripoti taarifa hii kutokea katika jiji la Arusha, Geneva ya Afrika. Mpaka wakati mwingine, hatuna la ziada kwa sasa. Mungu akubariki sana.